Eh, Delamo. Uswahilini, uswahilini.
Toa chenji. Oya, toa chenji. Mimi sikuelewi.
Unaenda mbona mgaigai wewe?
Wewe mtu mwenziwe. Oya, nipe hela zangu. Oya, nipe hela zangu.
Vipi wewe dada?
Unaleta ugaigai sio? Oya, nipe hela.
Wewe vipi bwana?
Oya, nipe hela.
Hela nimeingiza mimi hapo.
Oya, nipeni hela. Nipe hela.
Dada vipi? Ah, mimi sikupi hela wewe.
Nipe hela. Oya, nitakuosha babao. Uliweka hizo hela. Oya, nipe hela zangu.
Hata kama
Oya, nyinyi nipeni hela zangu.
Wewe dada choka igai dada sio hivyo.
Nipeni hela zangu.
Yaani nikupe kinyonge hela kweli.
Kwa hela umekaa wewe. Wewe mwizi eh? Ngoja nikwambie mwizi haibi. Umenielewa wewe? Nipe hela zangu. Wewe toa hela babu. Oya, nipe hela. Changamsha wewe, nipe hela.
Poa sawa.
Oya nyinyi, oya jicheke. Fanya haraka basi.
Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Wewe angalia mazingira yako, unielewa?
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Eh, halo. Nipo ofisini hapa PS. Uko njiani? Ah, poa, nipo hapa nakusubiri.
Ah, nimekuja sasa.
Oh, niko muda mrefu kweli nakusubiri hapa.
Pole, unajua tena nilikuwa nakuja na mguu, sikuwa na usafiri.
Ungechukua tu sinalipa.
Unajua wewe mgaigai.
Hiki kiasi hiki hapa kitakusaidia mpenzi wangu, sijali.
Sasa mbona pesa yenyewe kidogo baby?
Mimi mpenzi wangu nitakutumia jioni. Hiyo ndio nilichokipata sasa hivi mchana.
Nakujua wewe mgaigai tu, utanitumia usahau nini, ucheleweshe usisahau wewe.
Bado asubuhi mpenzi wangu, si unaona ndo kwanza hapa nina wateja wawili.
Oya. Vipi mama mtu, mbona mambo waje nyingi? Unasizije sasa mpaka sasa hivi? Eh?
Nimechoka.
Ah, wanazingua bwana mtu mmoja.
Sasa sijui ya cha nini mpaka chakula lakini.
Kwani mimi maisha jana na kufundisha hujui kuishi.
Mboga hamna, mimi ugali.
Sasa kumbe mboga tu. Chumvi ziko kibao babu, unashindwa kuvumisha msosi au tukala hapa. Sema nini, sikilize, siwe kesi. Au vipi? Mimi ngoja nikatafuta mboga.
Wewe. Wewe, Ali, sio wewe. Haya, nyanyuka. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Ah, njoo. Ina maana unionee huruma mimi dadako? Eh? Hapana, unionee huruma. Eh? Wewe, nahangaika usiku kucha kwa ajili yako. Watoto wako unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Achukua kilicho chako tuondoke. Wewe na wewe, tuondoke.
Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Wewe sikilizia hapa, toka kapike msosi. Ungurumisha mimi nakuja na kutafuta mboga. Alafu nini ujue? Na nanilio, na kandichi huko.
Wo, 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 wo. Utaumbuka dada. Wo, oh, oh. Utaumbuka kaka, majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Oya. Oya.
Nilikuwa na mimi matembele tu hapa nakuta huko chini.
Sasa ndo pigo gani unazoniletea? Kwa sikiliza, mimi sipendi misala ndio, umesikia? Wewe mimi si andafio, umesikia? Sema sio kesi, nifungie nyanya hizo. Fanya kweli, unajiogopa nini babu?
Tatizo lako la ulipi?
Oya, fanya kweli babu.
Haina shida na wewe.
Ah. Kila siku mimi yani gengeni kwangu. Alafu huyu jamaa ananifelisha kweli, msinge nyote anachukua yeye sasa mimi napata faida gani? Kila siku akija anachukua nyanya zile zote, nyanya moja 200. Ah. Karoti hapa kashachukua karoti 300 300 hizi.
Uswahilini, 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 uswahilini. Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini, godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Utaumbuka dada, oh, oh, oh. Utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini, godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Utaumbuka dada, oh, oh, oh. Utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara.
Yaani wewe si hawezi kila siku majanga wewe. Kwa nini? Ah, dada una muda shilingi ngapi?
Namdai 60,000 huyu.
Toka muda gani amekukopa hiyo hela?
Ina miezi zaidi hata ya 6.
Sasa hapa cha msingi na mfereji bora kuandikishana, maana wewe si hawezi. Unajua usilete maisha ya mikoroshini. Sawa?
Sio ndio. Hapa cha msingi dada, mimi nachoomba tuandikishane kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa mtaa, wa hiki kitongoji, wa hiki kijiji. Sawa? Bora muandikishane, mulipane kwa maandishi. Usifikie kwamba hasira za kutaka kwenda juu moja kwa moja, sawa? Mimi nina imani atailipa tu hiyo pesa. Au unasemaje dada?
Utamlipa tu lazima kuandikishana.
Umeona mwenyekiti?
Kwani ulivyoongea na yeye tukuandikishana kwa mwenyekiti.
Ah, nyinyi mnataka kumalizaje? Maana mnanichanganya. Mnataka kumalizaje?
Ah, sawa.
Mwenyekiti, naomba tuandikishane.
Kwa hiyo tarehe ile mliozungumza mara kwanza ndio utalipa hiyo pesa, si ndio?
Ndio, tarehe 30.
Tarehe 30. Dada, umemsikia?
Nimemsikia.
Amesema tarehe ngapi?
30.
Ya mwezi gani?
Mwezi huu.
Mimi nafikiri hapo haina haja ya kuzozana wala kupishana, sawa? Kinachotakiwa nyinyi muendelee, sawa? Tarehe 30 atakuwa afanyaje hapa? Muje hapa wote. Huyu anatakiwa alete pesa hiyo. Avintishi, siawezi sijui makasinyo, unatakiwa ulete pesa hapa. Lile moja lile hujalimaliza lile, umempiga na mtu chupa kule club. Sasa hivi umeletewa hili lingine. Sasa hili mimi nataka ulimalize. Haya. Sawa dada. Mimi na
Mwenyekiti, naongea tena. Huyu visintishe sijui huyu. Asipoileta hela yangu hiyo tarehe 30 utatakana ubaya mwenyekiti.
Haina shida. Sawa. Mimi mwenyewe ni serikali. Nitapambania hili jambo, litakaa katika mstari wake. Sawa? Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, nyinyi nendeni. Haina shida. Nimewaruhusu nendeni.
Utaumbuka dada, utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa.
Kwani wewe vipi? Una tatizo gani?
Kwa mwenyekiti, unaona mimi naweza kulipa 60,000 hiyo kesho kutwa tarehe 30.
Sasa huwezi kulipa, ulichukulia nini hela watu?
Kwa mwenyekiti, unajua mimi nina shida kila kona. Na yule mzee unamjua vizuri, yaani mwenyekiti wewe sijui unataka nini.
Siawezi, nimechoka kuwabeba kila siku wewe na mama yako.
Uswahilini, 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 uswahilini. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Hey, Delamo. Uswahilini, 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 uswahilini.
Umenunua yako, umenunua wewe.
Ndio masiala yangu.
Sasa mambo yako, yeye aende mbele huko. Haina hiyo.
Uswahilini, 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 uswahilini.
Kaka samahani. Mimi na shida ya 500.
Ndio.
Niangalie.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu
Na 300.
Lete.
wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba.
Kaka mzima 300 mfukoni.
Umependeza kuna watu wa 300.
Miwani kama kobe.
Hapo najisimamisha hapa.
Kobe wapi chula?
Wo, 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 wo. Wo.
Wewe, njoo. Njoo hapa babu. Ndio pigo gani sasa unazoniletea hizi? Wewe mimi sinaongea na wewe.
Kataka mwenyewe bwana.
Kataka mwenyewe vipi mwanangu? Mimi naelewa vipi sasa? Na unaelewa kwamba mimi sina vichenji, sina vidusu, afu namaliza vipi hiyo kesi? Eh? Wewe mbona unaleta ushubwada mwanangu? Mbona unaleta ngolongolo wanje? Wewe mbona unaleta ngolongolo wanje? Eh? Mimi naelewa nini sasa? Vidusko vyenyewe ndo kama hivyo na zingine vipi nafikiri na skoti vipi hiyo kesi yako? Sema sikiliza, mwenyewe mtoto wa kiume au vipi? Hapa tunaongea kiume au vipi? La sivyo nitakukili.
Utaumbuka dada, utaumbuka kaka.
Kaka, samahani. Kama sina 1000.
Unaona?
Sina ndio maana nikakuomba.
Sasa unaombaje kitu ambacho huna?
Kama hutaki basi.
Mtoto. Wewe sikilizeni mkome. Nimemchuna bwanangu sasa, nimemchuna. Ushasema nimemchuna, sio bwanangu. Sema kauli babu, mimi nitakubadilikia sasa hivi na pia zangu.
Mikoroshini tunayo.
Na tunataka nayo.
Mambo yenyewe mikoroshini.
Wapi kama buruda watu wabaya.
Jinsi ya lezi mpo.
Hiyo kesi yenyewe fanya hivi basi.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa serikali za mtaa, mimi ile kesi mimi nitaimaliza.
Hivyo hivyo.
Na nimaliza.
Simama juu kidogo. Kaa hapo. Sasa endelea kuleta ngolongolo zako hizo.
Nakwambiaje? We mchumba tu niambie chochote. We.
Dameli wewe.
Wewe huyo ndugu yangu. Karibu.
Unanijua mimi mchomola sinaga baya, nikija ujue nina kitu.
Wewe tena.
Nijue nina ubuyu umenifika hapa. Wenyewe wanasemaga.
Wacha we.
Kwenye kina kirefu.
Wewe, yani wewe.
Mchomola mimi. Mungu anipe nini mchomola mimi jamani?
Hebu niambie maana unanipa mshamsha kusikiliza.
Ngoja nikupe sasa.
Sema.
Sasa akati upo katika shughuli zako yale mambo ya tarumbeta yale. Ah, nakujua wewe kaki unonyigo chacha.
Wewe tena kumbe uliniona.
Unazungusha. Ah, nilikuona. Sasa pale kuna mtu ametokea kukupenda. Alikuona pale. Yaani kasema kakupenda. Kaniambia nije kukwambia. Si unajua kibendera siwawi.
Hivi unanichukuliaje wewe? Wewe unanionaje wewe? Yaani mimi nikajua umefika hapa una madili ya hela, madili mazuri, michongo mizuri, unakuja na habari za wanaume. Umesikia mimi nataka habari za wanaume mimi?
Sasa wewe mwanaume yule ana hela. Eh?
Wewe umekuwa bendera fata upepo, si ndio? Yaani hueleweki, upo kwenye uchangu doa, hueleweki, upo kwenye umbea, yaani hueleweki, upo upo tu. Sasa sikia nikwambie, mimi pigo hizo sizifagilii hata kidogo. Tena ukija hapa njoo na mambo ya maana, mambo ya msingi, madili ya hela, sio unakuja kwa ajili ya habari za wanaume, sawa?
Ndio.
Naomba uende.
Ah, sasa dame.
Nimekwambia naomba uende.
Basi naenda.
Watu wakuja kuharibiana mudi.
Tafikiri unakuja na madili ya hela hapa, unakuja na madili ya wanaume.
Wewe vipi? Wewe nisikilize wewe. Wewe usiniletee makusu, niletee makusu, unanisikia? Tazame kwanza unaongea nini, ongea ile chini usiniletee dharau, umesikia? Wewe chukua tena. Ondoka babu, rudisha begi yako na ndugu na mimi wewe. Wewe. Wewe njoo tumalizane. Mwanangu uko wapi? Eh? Naongea na wewe. Mwanangu uko wapi? Kama unanifikia rafiki yangu kwa bibi yake uko wapi? Kwa bibi yake wapi? Mwanangu unanizingua wewe. Wewe nitakubamiza, nitakuumiza wewe. Wewe usinikie mimi wewe. Wewe.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Utaumbuka dada, oh, utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh. Eh, Delamo. Uswahilini, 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 uswahilini. Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Utaumbuka dada, oh, oh, oh. Utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Eh, Delamo. Uswahilini, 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 uswahilini.
Wa kwanza kula mjukuu wangu. Kwa hiyo unanifundisha kulea mimi?
Mnaomba?
Naomba nini?
Ombeni.
Ane domo.
Hadi wakati wa kula.
Eh. Hamjui kama ibada hii.
Jamani. Mambo ya ugali haya jamani mantashaka.
Haya tena.
Mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza mwenyewe. Utaumbuka dada.
Umechanga? Mama bwana mtatia mchangani.
Yaani umekurupuka tu huko. Utaenda kula ugali kwa mama wewe.
Wewe msikiliza mjini Donei yupo yeye hapo ndo mikoroshini.
Wewe fanya kunyanyuka.
Yaani wakurupuka hapa afu kuja kwa masia wewe, yaani nikifika na kula tu, muone alivyobanisha madela yake kwanza.
Alafu haya mavi, ona unajua mavi wewe.
Hebu nyanyuka bwana.
Hebu toka hapo. Roho tu.
Ila nyie.
Eh!
Wewe naye gongo imepanda kichwani mchanganya.
Wewe ushindwe wewe. Hey!
Kwani uzi hata kwa hela bibi? Kwa hiyo ugali wenu sina hata shida nao. Nenda. Hebu nenda bwana.
Toka.
Hajachanga
Yaani kwani bado bado muone kwanza.
Muone wewe.
Hebu mwagia maji bwana.
Roho tu.
Oga.
Ovyo.
Afu wewe marafiki zako ajabu ajabu usiniletee hapa. Wanataka kula bure tu hapa.
Tena analenga mida za mchana mchana.
Oh, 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 oh. Uswahilini, Uswahilini, ukijifanya unajua.
Damu kubwa ni kwa kusubiria kwa hamu. Kwanza mpishe kiti ya kaa kwanza tuongee na mtu vizuri.
Kwani kuna nini? Tulia baba.
Pisha kiti ya kaa eh.
Pishe huyo kiti wa majini sijui haya.
Kupisha kabisa.
Kama mfalme imemkalisha vile.
Ehe. Nikuulize damu kubwa wewe. Umeenda kumpata Siawezi umemwambia nini?
Nimwambia nini?
We, usifanye mbishi afu usifanye mgaigai. Siawezi kukwambia nini damu kubwa?
Unakataa.
Jamani jamani.
Unakataa.
Wewe.
Uko ulikotoka umechezwa.
Mbona uko kimya ajibu jamani?
Huyo mbea, mimi kaja kuniambia unatoka na msela ndio maana mimi nikapaniki nikaja kukwambia wewe. Sasa sikia nikwambie. Yaani kama udugu huwezi. Yaani bora tu yaani bora kanifuta tu katika kichwa chako. Sijui unanielewa? Tena bibi ukome masa kunizushia zushia maneno.
Mimi nimekwambia lini jamani?
Siawezi. Siawezi, udugu wako utamuumiza.
Ndugu wangu na udugu wa kinafiki nafiki. Hata siku moja mwenzako.
Alafu mbona kama mbona hapa tumepoza poza.
Hebu kwanza tukae tumfunze vizuri.
Huyo kanyamukie.
Hivi
Ana wewe umezoea kama umezoea kutoka na mabwana za watu. Yaani mwenzako mimi nimevurugwa pale kwa msela. Naweza nikakuchakaza sio unasingizia watu, kumbe ndo unatoka na msela. Yaani mwenzako mimi hapa sielewi. Naweza nikakuvunjia hata hiki chupa kichwa hapa.
Mimi hata sijaongea kitu, nimeongea kitu kwani kibaya.
Wewe usitujibishe, hebu funga domo lako.
alafu nyie mnamchelewesha huyu.
Ndio, yaani ukazoea na kazidi.
Ukazidi ovyo.
Umezidi mama, umezidi. Umbea upunguze.
Acha umbea wewe mtoto wa kike, kaa nyumbani fanya kazi zako. Kwa masuala ya kufuatilia fuatilia mambo yote ya nini? Wewe una kazi za kufanya eh? Tena bibi koma, nimeweza mimi usinifuatilie. Yaani bora kama uwezo rafiki, yaani bora tu unifute katika kichwa chako. Sijui unanielewa? Hebu mpisheni kwanza aondoke.
Kwanza anyanyuke.
Simama aondoke.
Na kitu chetu tunakichafua hapo, nyanyuka.
Toka bwana kalikali wa mbea, toka.
Ondoka. Mwangalie mtoto mdogo sogodo, mwangalie umalaya toka.
Ndio.
Kwenda huko. Hauna mwanaume kaka ukampikia.
Sishagombana nayo.
Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Sasa unafikiri ule umbea nilokupa watu wa uongo, ule wa ukweli, siwezi nikakupa kitu cha uongo, si unanijua? Mchomola sinaga baya. Ah. Ah, sasa wewe mwenyewe tu. Hebu subiri kwanza basi, kwanza nihudumie mteja. Nikimaliza nakupigia. Haya.
Mchomola.
Ah, mama ngangali, bibi ngangali.
Gongolo.
Una baya.
Mchomola bwana, nimekuja.
Asubiri kwanza. Kwanza siawezi ya jambo.
Siawezi wote hawajambo.
Ah, maana kuna siku nilikukuta huko tungi tika tika Ah, Macho anaona.
wewe. Ushiwi jambo. wewe. Yaani ingekuwa mwa gazeti na hisi udaka.
Na afu mimi nafaa sana na mimi niwe mtangazaji.
Tuachane na hayo. Mimi shida yangu.
Ndio.
Njaa inaniuma. Toka nimekula jana asubuhi. Si unajua mimi mzee wa kupiga pombe.
Tungi.
Nililewa jana kuliko siku zote. Sasa nimelala bila kula. Na hapo unaponiona nimetoka kuamka, kujimwagia maji, nikasema ngoja niende kwa Mchomola. Unikopeshe zagazaga nikachemshe nile.
Yaani mimi jua ulivyosema jana niuma, nitaka nikwambie mimi nimekuwa food center. Kwa hiyo nataka nikukopeshe.
Nikopeshe.
Ah, tatizo lako wewe kila nikikukopesha au lipi? Na hapo wenyewe una deni unajua.
Najua, na ndio maana nimekuja. Wanasema unapodaiwa usikimbie, inabidi uende hapo hapo.
Uongeze deni.
Ehe.
Astaghfirullah. Kwa nini umekuja kuongeza deni?
Naomba unisaidie. Napunguza deni. Hapa nina 1000. Tunadai 2000. Nina 1000 napunguza ili niongeze zagazaga zingine.
Nelobuku.
Nitakulipa, nitaongeza na hii ambayo ninachukua leo.
Haya.
Siawezi atanipa. Sawa bwana Mchomola?
Sawa.
Sasa naomba kitunguu. Kitunguu kimoja, nyanya za 500. Naomba viazi, ndimu, usisahau na pilipili.
Nyanya za shilingi ngapi?
Za 500.
Nyanya siku hizi imepanda bei, inabidi ukubaliane tu na hali.
Hamna shida. Kitunguu cha 100.
Hapa kwa mahesabu kitunguu je 150, hii 650.
Nitalipa.
Haya, twende. Taja.
Usisahau viazi.
Nyanya za 500 ehe.
Ndimu ya 100. Hujaniongeza baba.
Ah, unataka nyongeza?
Ndio.
Ah, masaiza hapa jana kudai bado unataka nyongeza.
Niongeza kitu gani?
Ah, subiri basi nikuwekea hapa.
Haya.
Yuko wapi? Umeshaezi? Eh. Sasa hivi vitu mbona hajachukua sasa kaacha. Yule pombe zake zinampelekesha vibaya yule. Ngoja nimwekee, akirudi atavikuta, asiporudi basi. Sasa hapa nilimwambia yule nikimaliza tu hapa kumhudumia nimtwangie muda kumtwangia. Simu nimeweka wapi? Kwani simu Ah, yule mwanamke alifanya tapeli kweli kweli yule, ngoja sasa. Yaani nimeweka simu yangu hapa, yeye kaja nimhudumie nimkopesha na amechukua simu yangu kama ameondoka nayo ataka akaiuza inywe pombe. Sasa ngoja nitamuonyesha. Anijui kama mimi ndo Mchomola mwenyewe, ngoja.
Dada, samahani, naomba nisubiri kidogo. Mambo dada.
Poa mzima.
Safi, poa.
Niko poa.
Sema nini dada? Samahani kama utojali, kwa naomba usaidia namba.
Namba yangu ya simu.
Asante.
Haya, poa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, karibu.
Ah, safi kwema.
Kwema, karibu.
Sasa mwanangu leo naona vitu vimenona leo.
Nimeona mwenyekiti wangu.
Fanya mpango basi kipaja.
Kipaja kiko hiki hapa mwenyekiti. Lakini siwakumbuka mwenyekiti kuna deni letu la jana lile.
Mimi mwenyekiti bwana, angalia nitakuja kuhamisha hapa.
Sawa mwenyekiti wangu.
Fanya mpango, funga kipaja, mambo mengine baadaye.
Sawa mwenyekiti, mimi nakuwekea lakini tutajumlisha na deni la jana mwenyekiti.
Wewe bwana, wewe funga, mambo yaende sawa.
Mimi nakuwekea mwenyekiti.
Jana na leo una fix mambo hayo.
Jana na leo Sawa Fresh nakuwekea.
Fanya jambo.
Haya karibu. Ngoja nikuwekee hapa.
Yaani chairman mzima nitakunyima barua mimi ya kutaka mkopo.
Mimi nakufungia.
Namna hiyo mambo si ndo kama hayo bwana.
Sawa mwenyekiti wangu.
Sasa bwana, usisahau basi.
Basi sisahau mwenyekiti.
Au sio?
Fresh mwenyekiti.
Kuna maulidi pale kati.
Haina shida mwenyekiti wangu.
Inabidi uchangie kidogo.
Haina shida mwenyekiti wangu. Fresh.
Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Samahani kaka, naomba nikuulize. Bila shaka wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Niulize. Mwenyewe mimi mgeni mtaa huu.
Hey, kaka naomba nisaidie. Nilikuwa namuulizia mama mmoja anaitwa Mama Ntumu.
Da. Hapo sasa. Nitakuongopea, mimi sijamfahamu mama.
Kaka naomba nisaidie, huwa anachezesha vikoba.
Labda nitakuongopea, mimi mgeni bwana.
Naomba unisaidie kakangu.
Hapo nitakusaidia, labda tu nitakuibia. Maana nishakwambia ukweli kwamba mimi sio mwenyeji wa mtaa huu.
Halo, habari za saizi?
Salama salama, kwema?
Salama, wazima kabisa?
Nashukuru, sijui wewe.
Salama salama. Sisi ni maafisa wa jeshi la polisi kutoka kituo cha kati. Tupo kwa ajili ya operation ya ukaguzi wa bidhaa ambazo zimepotea, simu pamoja na pesa. Wiki moja nyuma imeripotiwa kutokea tukio la uvunjaji wa duka la simu pale Tandika. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa simu hizo pamoja na fedha, maana zile fedha zina namba na simu zinajulikana pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu, kweni na amani, kweni katika hali ya usalama. Sawa? Kwa afande.
Ndio afande.
Anza na huyu dada hapa.
Naomba nikague begi lako. Hawa wanawake ndio wanakuaga wawezi. Kubula begi.
Hebu jaribu kaa chini kidogo. Naomba kaa chini. Kweni na amani. Kweni na amani. Kweni mpo sehemu salama kabisa. Mpo Dar es Salaam.
Na afande kidogo.
Na ndio afande.
Liko sawa kabisa.
Liko sawa. Haya mpatie.
Dada, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Pesa zangu vipi?
Kila kitu kipo.
Haya, mkague kaka.
Sasa kijana.
Naam.
Lete kabisa na vitu vyako tukague kabisa.
Toa kila kitu.
Natoa.
Na pesa pamoja na pesa.
Natoa.
Sasa kijana unakuwa mzito mzito kijana.
Changamka basi.
Natoa.
Kijana changamka.
Tayari.
Bishi sio mzuri.
Ti sheria bila shuruti.
Hapo imebaki na t-shirt nikupe na hii.
Kaka.
Acha masiara wewe.
Basi.
Sio jeshi la polisi unatanyia. T-shirt ya nini sisi? Tukavae. Ase. Sisi wana intelijensia, sawa?
Sawa.
Serikali imetuajiri sisi kwa ajili ya kufanya kazi hii.
Sawa.
Kazi sisi ni professional. Miaka 4 tumesomea hizi kazi.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa mkuu.
Kwa mkileta longolongo tutaondoka na nyinyi.
Basi sawa mkuu.
Sawa?
Sawa sawa.
Haya, tulieni hapo.
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Kaka, Naomba nikuachie mzigo wangu.
Naam.
Nenda kuchukua pale maji mara moja na kuja. Kakangu naomba unilindie.
Sawa dadangu, siwazi.
Na mzigo wangu umo kakangu.
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Sawa. Ukaniaga, afande na amechukua. Dada huyu kasema hapa kuna hela, ngoja sasa. Ah, kuba babake. Kuba babake, nimepigwa. Kuba babake, nimepigwa. Nimepigwa. Karatasi hizi. Kuba babake, hamna kitu. Niliambiwa ukifika Temeke, Mikoroshini, watakukoroshonoa. Ndo hii. Mapema saa 7 saa hizi jua la utosi.
Nimepigwa. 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 Nimepigwa jamani, mimi nimepigwa tayari, nishapigwa mimi. Nishapigwa. Nimepewa hela za watu, nimepigwa mimi jamani.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Utaumbuka dada, oh, oh, oh. Utaumbuka kaka, majirani hawaelewani kila kukicha vita. Oh, oh. Utaumbuka kaka, majirani hawaelewani kila kukicha vita. Wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo amejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, uswahilini. Hey, Delamo. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Hivi unanichukuliaje wewe? Hii shilingi ngapi?
Kwani ni hela au sio hela?
Nimekuuliza hiyo shilingi ngapi?
Ni hela sio hela?
Yaani kunitumia kote usiku kucha unakuja kunipa buku.
Sikia, kama vipi mimi nitakutumia kwenye simu.
Sina utani na wewe, naomba ongeza hela.
Hela hamna kama vipi
Naomba ongeza hela, sitaki utani na wewe.
bana, ilikopo ndio hii hapa, kama chukua chukua bana.
Hiyo shilingi 1000 mimi nafanyia nini?
Nitakutumia nyingine kwenye simu wewe shika.
Unajifanya jeuri, si ndio? Unajifanya jeuri.
Sasa jeuri.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku
Wewe unajikuta mtoto wa Temeke wewe, nitakukomesha.
mchana mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Utaumbuka dada, oh, oh, oh. Utaumbuka kaka, majirani hawaelewani kila kukicha vita, wengine panga mkononi mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo amejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Kumba babake. Oya. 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 Lende.
Chuma hicho.
Ndicho. Ndicho. Ngoja kwanza tunuse.
Chenyewe hicho.
Imemponza. Buku imemponza. Hizi ni wanzuki, buku zimemponza. Sikia sasa. Katika kokoteni. Tunabeba kama mzigo mwanangu.
Barido sio.
Chapu kumi nyingi.
Yaani unajua vipi? Yaani nahisi wewe ndio taa yangu pindi ninapokuwa gizani. Sawa. Wewe ndio kila kitu kwangu. Nakupenda sana.
Nakupenda mpenzi wangu.
Yaani kuna muda nikitokaga nikienda mbali hata kikazi, na ndio maana kwa nakusumbua sumbua sana na kupigia. Yaani kwa sababu you are always on my mind. Na kufikiria wewe bibi wangu.
Yaani mimi ndo natamani kabisa usiende mbali na mimi. Nakupenda sana kipenzi changu.
Huwa navuta picha pindi siku ya harusi yetu sijui itakuwaje. Huwa nafikiria sana hivyo.
Haina budi mpenzi wangu.
Hiyo sio saizi yako itakupwelepweta bure. Tafuta saizi yako itakupwelepweta bure. Ana chuma cha moto huyo, naunguza watoto huyo.
Unaelewa nachokiongea huko?
Unatuetia barabarani, watu na ukwilu, zurura zurura tu saa hizi bado uko na familia yako. Uta mapozi hayo, watu kuonyesha balaa. Mzigo wa kula umizi unachosha.
Kama ambulance, sikia sasa mwanangu. Hapo hapo. Geuza hivi chap chapu. Hivi mzigo kula umizi unachosha tu mwanangu. Sio kanyaga miguu kaja baadaye tukapata kesi hapa. Mzigo wa kula mwanetu haumizi. Kumbe babake.
Utaumbuka dada, utaumbuka kaka, majirani hawaelewani kila kukicha vi.
Uelewi? Unajifanya uelewi au sio?
Sielewi.
Wewe usiniletee habari za kijanja janja nisikie.
Nimekisikia kama ulivyokisikia.
Na yule anachozungumza na anakulenga wewe direct kabisa. Na si mwingine. Wewe mtu aina gani wewe? Na anazungumza hapa na sadiki kabisa wewe ndio unayafanya. Huna mmoja wewe.
Mpenzi wangu, yani huyu hapo mjue.
Unamjua wewe sio mimi.
Yaani hapo ni mbea mtaa mzima wanamjua. Anaitwa Mchomola. Yupo tayari afunge genge ili apeleke umbea.
Wewe hujatulia kabisa. Na hauna mmoja. Unataka kuniua? Eh?
Mpenzi wangu, nikikuwa mimi nitabaki na nani? Eh?
Hapana. Unazungumza kama mkweli lakini wewe sio mtu mzuri.
Sio kwamba mkweli.
No, usinishike, usinishike. Ni bora kila mtu akafanya mambo yake tukaseparate kabisa.
Hivi wewe kiurahisi urahisi tu hivi tuachane au? Kisa maneno ya watu. Mimi nakupenda, niamini.
No, chura anapenda maji lakini sio ya moto.
Mpenzi wangu, mbona mimi nakuamini? Kwa nini hutaki kuniamini?
Nikuamini vipi wakati wewe mdangaji, hujatulia, ni malaya?
Wewe una uhakika kwamba mimi mdangaji?
Na, I'm sure. Tunaona watu wanavyozungumza hivi. Watu mpaka wanakuimba.
Ulishai kunikuta mimi sehemu nimesimama labda na mwanaume? Yaani kwa macho yako mwenyewe?
No, sijawahi kukukuta, lakini watu mpaka wanakuzungumza na kuimba hivi tena, na maana this is too much.
Kapita hajataja jina langu. Kwa nini lakini unanishtumu maneno mpenzi wangu? Mimi nakupenda. Nakupenda sana kipenzi changu. Sipo tayari nikupoteze. My love, nakupenda, niamini. Mbona mimi nakuamini? Usisikize maneno ya watu. Mimi nataka tufike mbali.
Unajifanya kama mtu vile. Kumbe ni adui mkubwa, ni nyoka.
Najua utaongea kila jambo lakini niamini, mimi siwezi kufanya vitendo kama hivyo.
Okay, sikia. Mambo yasiwe mengi. Sharti moja tu. Twende tukapime.
Sasa mbona kupima tena?
Mbona umestuka? Ni kitu gani cha ajabu kwako? Kupima ni kawaida kwa wapenzi kujua afya zao.
Ni sawa lakini yani tumekaa muda mrefu mimi na wewe, hujawahi kuniambia kitendo kama hicho.
No.
Shangaa leo unaniambia hivi.
Kutambua afya zetu. Na pia mimi kujua afya yangu.
Mpenzi wangu, nisikilize, hayo mambo hayataki haraka.
Promise me utaenda kupima.
Mpenzi wangu, nikiwa tayari mimi nitaenda, nitakwambia.
Utaenda.
Nitakwambia nikiwa tayari. Usijali. Nisikilize mimi, niamini mpenzi wangu. Mbona mimi nakuamini?
Delamo. Uswahilini, Uswahilini. Uswahilini, Uswahilini. Uswahilini, Uswahilini. Uswahilini, Uswahilini. Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wana
Kichupa vipi? Mbona umejinamia hapa? Una shida gani?
Mama, siko sawa.
Hauko sawa kivipi?
Mimi naumwa.
Unaumwa nini?
Bwana, mimi nitaenda chooni, mkojo hautoki.
Mkojo hautoki?
Ndio.
Sababu yake nini?
Sijui.
Sasa nikuulize swali. Majuzi mimi nililetewa maneno na mtu. Akaniambia nyinyi mlimuokota mama mmoja mlevi, mkamweka kwenye mkokoteni, mlimpeleka wapi?
Sikwake.
Kwake wapi? Wewe unakujua kwake? Eh? Kwake wapi? Hebu niambie kwake wapi?
Sio mama alipiga.
Na kwa nini sikupige? Kwa sababu unanichanganya. Mimi niache biashara zangu nifuate kukufuatilia wewe kila siku.
Mama.
Mama nini? Hivi wewe unataka shida hizi unazonipa kila siku? Naacha kufanya biashara zangu nione nakufuatilia wewe. Sasa nikwambie kitu. Ngoja nikavae viatu tuondoke hospitali.
Mo. Uswahilini, uswahilini.
Yaani watoto wa siku hizi wana shida sana. Hem, nyanyuka twende.
Uswahilini, uswahilini. Uswahilini. Ukijifanya
Afadhali nimekuona dada, nataka hela yangu. Una hela nipe viatu vyangu niondoke navyo. Haiwezekani huu mwezi wa pili sasa hivi kila nikija kwenu sikukuti.
Mwezi wa pili wapi jamani, mbona mimi nipo? Kwani mama Statu hajakwambia kama mimi nipo pale nyumbani muda wote?
Kila siku nafika namkuta, nikimuulizia anakwambia huyu kasafiri kaenda kwao. Haya, naomba hela yangu dada. Haiwezekani, nipe viatu vyangu niondoke navyo. Nakuja nyumbani kuvifuata.
Ai, hela yako nakupa. Nenda Tigo Pesa hapo, nitakutolea hela yako nikugea.
Tigo
Keshi sina.
Hapana. Tigo Pesa wewe ukishaondoka hapa mimi ushanizungusha. Niachie viatu, nenda katoe, mimi naondoka navyo nyumbani nitakuja kuvifuata.
Kwani mua mlikopeshana nyumbani ama mlikopeshana barabarani? Mbona unapenda kutia aibu watu mua?
Kwa unakopeshana nayo dada ulikuwepo?
Hata kama mimi shoga yake lazima niongee.
Ngoja nimalizane nayo nitakurudia.
Haya, ukiongea na huyu inatosha, maana hata wewe anaweza akakugeia.
Wewe ndio tulikopeshana, sio huyu. Naomba hela yangu dada. Una hela nipe viatu naondoke navyo.
Mimi ndo mama siyawezi ba.
Wewe nisikilize. Yaani mimi kwa nachukua boya, si ndio? Unachukua mimi mento. Yaani mimi kwa nauza simu, simu ya mkopo, simu ina password, simu ina lock. Nisikize kwa makini. Nipe hela yangu, chukua simu yako.
Mimi na simu wapi na wapi, nimekuuzia simu wapi bwana, niache mtu nikate simu wapi? Toka hapa.
Ah? Kwa hiyo unaona mimi sina akili timamu mpaka kufuata wewe, si ndio? Wewe. Yaani mimi naongea wewe.
Wewe, mimi ile sifai vile vile.
Hey, hey, vipi hapa?
Subiri.
Tatizo nini?
Nisikize mwenyekiti. Huyu mkubwa kaona mimi mento. Kaona mimi sina akili maalum, si ndio? Yaani ananiuzia simu, simu ina password, simu ina lock, simu ya mkopo.
Hebu kwanza nifafanulie vizuri.
Kaniuzia simu, simu ndio nyumbani kwake mpaka nafika nyumbani. Sijakaa muda mrefu, simu imeingia lock, yani simu ya mkopo.
Na hiki kiatu bei gani? Bali nimekipenda.
Soki hata 15,000.
15,000 ndani ya muda gani?
Nakopesha ndani ya wiki moja.
Wiki moja. Wiki moja.
Yeah.
Ah, fanya hata mwezi mmoja bana, 15,000 kubwa.
Ah, dada ndani ya mwezi. Alafu mwezi kila siku nalipa shilingi ngapi?
Ila kizuri.
Wewe dada nilipia hiyo. Kwa leo kwa mara ya kwanza unalipia shilingi 2,000. Baada ya wiki moja kwa ndio.
Kwa leo sina 2,000 kakaangu. Ila kesho pitie nyumbani pale kwa rafiki yangu nyumba ya pembeni nitavichukua.
Ndio. Sawa. Nenda vipi?
Haya, poa.
Ha. Awe rafiki zako umeenda wapi?
Mama Siawezi, una matatizo gani wewe? Hii simu ni ya Mchomola. Umenielewa? Huyu mama Siawezi kaenda gengeni kwa Mchomola kamuibia simu. Na kesi ipo pale ofisini. Sasa nachokuomba ndugu yangu au kama kijana wangu katika mtaa huu, sawa? Saizi huyu yuko bwi, haelewi. Na hatuwezi kupata mwafaka. Mimi nachoomba kesho saa 4 asubuhi uje pale ofisini, tuje tuyaongea haya mambo, tuyamalize haya mambo kesho asubuhi.
Nisikize mwenyekiti. Nafanya hivi kwa heshima yako. Na nafanya hivi kwa kuwa nakuheshimu, sawa? Shika simu. Hiyo simu ina laini. Kesho nikija nataka nizione laini yangu, laini zangu pamoja na hela yangu. Simu sitaki tena.
Sawa.
Basi.
Sawa.
Na kama sijapata hela yangu, naondoka na madaftari pamoja na viti na meza za pale ofisini kwako.
Sawa.
Sawa? Mimi naenda.
Sawa.
Wewe nenda kwa wala vipi? Toka hapa.
Wewe Masiawezi una matatizo gani kila siku? Wewe mwanao, wewe mwanao. Tatizo nini nyinyi?
Sijui. Tupo wote hapa.
Hujui na wewe ndio ulikuwa nao hapa.
Tupo wote hapa, mimi najuaje?
Najua wewe ndio mmepanga mpango mpaka mkafanya mimi wale wenzio wanikimbie. Nataka hela yangu wewe ndio unipe.
Mimi ndo nikupe hela.
Wewe.
Ulinikopesha mimi?
Nilikukopesha? Haya, wewe ndio umenizubisha mpaka umefanya watu wamekimbia, ni wewe.
Ulinikopesha mimi mpaka ni unile. Kaka sitaki. Sitaki kabisa ukorofi na wewe.
Ah.
Ulimkopesha yule, sio mimi.
Kwa nini wewe umenilaghai mpaka nimekubali?
Mfate nyumbani kwake.
Nyumbani ndo kama hivyo ukimfuata hayupo.
Mfate nyumbani kwake.
Yaani nyinyi mmepanga mipango mpaka nyinyi wenzio wakanikimbia, wewe ndio utanipa mimi hela yangu dada.
Mimi sitoi hela yangu. Una shida na hela, mfate nyumbani kwake, sio hapa.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Utaumbuka dada, oh, oh, oh. Utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani kila kukicha vita, wengine panga mkononi mjumbe wana.
Mwenyewe mwenyekiti, yaani umeniokoa. Angenivunja kiuno yule, ndio maana tumekuchagua wewe mwenyekiti.
Pumbavu sana wewe yani. Da!
Yaani umenisaidia wewe.
Yaani kila siku utakuja kuumia siku nyingine.
Nenda kwa mwenye saizi yangu.
Wewe size yako nani? Mimi sili ndande.
Toka hapa. Mwenyekiti gani wewe? Toka. Mwizi mkubwa wewe. Mimi hapa naenda kulala hapo anisumbua sumbua. Babu. Mimi ndo baba siawezi. Kwangu sera. Asipokopi wowote leo mimi jamani.
Uswahilini, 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 uswahilini. Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza.
Kuangalia si issue ya mwakana ya muda mrefu.
Acha uongo.
Yaani huwezi amini Shadia. Ninaweza nikaa nafanya kazi zangu lakini linakuja tu jina la Shadia. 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 Hivi umenipa nini?
Unanipa bichwa nitapasuka mwenzio.
Unajua natamani hata siku moja kupeleke kwa wazazi. Ila nahisi muda bado sana. Sasa
Muda bado mpaka lini? Kila siku nasema hivi muda.
mambo mazuri yatafanyika mpenzi wangu.
Ehe, wewe uliokosa haya. Umesema nini hicho kijana?
Nacheka kama mazuri.
Usicheke, yani mimi ukanitoka. Yaani unajua umenitoka wewe. Umesema nini hicho kijana? Huna hujui kustiriwa wewe. Ulikuja, yani ulikuja unatia huruma leo hii mpaka leo hujarudisha hicho kijola.
Sasa mbona unazidisha hivyo shoga yangu mbele za watu hapa? Si unaona nipo na mgeni hapa.
Asa unaye mtu katika watu. Mimi nina watu. Uone na mhesabia mtu.
Dada samahani, kwani shida nini?
Hujasikia kichwa hapa? Huyu kazima kijola. Kazima ni sasa hivi ana mwezi wa 3. Hajarudishia hicho kijola. Nimekifaa mara hiyo. Hata ukifua sijakifua kakichukua bibi kama huyu.
Basi mimi nitakufuata nyumbani.
Siwezi kwa wewe leo sina maongezi, mimi sina maongezi.
Kwani kuna issue gani hapa?
Una wigi nzuri sana. Yaani una wigi nzuri sana.
Alafu urudishe vitu vya watu, ununue nguo na wewe umnunulie nguo mpenzi wako.
Ndio.
Unakaa naye unaona mtoto kapendeza. Nguo unajua anatoa wapi? Nunua nguo.
Dada, ngoja kwanza. Kwani unanijua mimi nani?
Ovyo. Wewe nani?
Unanijua mimi nani?
Wewe mtu.
Sasa mimi nikujue nani? Na nataka nini kukujua? Ujue na kumpendezea sio kumshikashika viuno tu.
Shadia, haya mambo gani haya?
Hem, tuondoke ndugu wangu.
Mimi kila watu hilo
Shadia, haya ni mambo gani unakuja kunizalilisha kwenu?
baby, samehe.
Eh? Hivi kweli kweli kabisa mimi na utimamu wangu. Unajua mimi naheshimika sana. Eh?
Samehe.
Sio kunifanyia mambo kama haya leo hii kwenu. Unanidhalilisha.
Nisamehe, yani nimetokea tu emergency.
Okay, poa. Tutaongea baadaye.
Baby. Baby. Mungu wangu. Shakosa wiki la watu na mpenzi ule anaondoka. Ah. Jamani. Sasa mimi nalipa nini hela sina.
Uswahilini, uswahilini. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
Nyie vipi kwani? Mnagongoli kama sijui kitu gani vipi?
Ndio vipi mamako tumemkuta?
Hiyo ndo salamu au? Aulizeni mlango mnaogopa.
Sasa shida na mama yako.
Hiyo ndo salamu. Mama, kuna vijitu.
Makubwa.
Makubwa nini? Hapa ni kilichonileta hapa leo. Nataka pesa yangu. Wiki ya pili sasa unanizungusha tu. Yaani leo ama zako ama zangu, leo utanipa changu.
Ukija kukopa na ukija pale ukishaandikishwa, kila siku unaambiwa kaida rejesho urudishe saa 12, ila hujarudisha. Sasa kila ulichokiandikisha tunakihitaji au la, toa hela ya marejesho.
Sawa. Uko sahihi. Siwezi ila nawafahamisha. Ngoja niingie ndani.
Ndo kilichobaki. Ndio kukutoa hela, sio maje kukunanilii tu au kuchanganya.
Mchumba. Kwanza cheupe hivyo kwa cheupe hivyo tuoneshe vidole.
Yaani naita mimi mchumba mimi. Yaani namdai mama yako afu naita mimi mchumba.
Anadharau.
Asa leo kitaeleweka huko. Asipotoka na hela humu ndani. Naingia kubeba vitu.
Kama mwanaume kweli kio.
Ana bado kitaeleweka.
Hivyo unanijua mimi vizuri?
Wewe nani ni wewe nani?
Nyinyi mnanijua mimi vizuri? Hamnijui si ndio?
Hatuna hata shida kubwa.
Basi basi kalisheni hapo hapo, umesikia?
Tunamjua mama yako ndio anakuja kukopa.
Mbona
Zama ndani.
Inakuweza wewe. Subiri.
Tunasubiri.
tunasubiri hela mbona mtatoa tu. Yaani wewe nataka eleweke.
Baadaye ni kulipa. Hivi?
Unajifanya machizi. Mimi chizi. Bi mkubwa toka.
Shida nini mwanangu?
Ulikula nani wewe?
Ile hela unajua nilipata hela kidogo, haikuwa nyingi. Nilipata 100,000. Sasa kuna rafiki yangu alikuja akaja kuniambia nikuazime 50,000.
Yaani mama unajua rafiki yako wakati mimi nakwambia uende kwa mganga ukaningalishe nyota ili nikipita babani mtu mimi mnene nione mwembamba unazembea zembea. Sasa hivi tunaambia hela umempa sijui nani sijui nani. Sema yani shogangu wewe unanikelaga wewe.
Kama unataka hilo mwanangu, wala usijali. Umenielewa? Kuna mganga wangu yuko. Nitaenda kumwambia yule, yani utang'aa, utawashinda wote.
Sasa hapo ndio maana shogangu nakupenda.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa najiandaa nzenzetu nikavae. Niondoke, si unajua mida hii.
Ndio.
Alafu nirudi nikulipie hela marejesho.
Lakini mwanangu usije ukaenda kukopwa.
Wewe nakopwaje?
Kwa hiyo
Sasa hela tu hapo, hela yako wewe tumalizane.
sio kazi bwana wewe nini?
Ushawahi kwenda dukani kwa mangi ukapewa bidhaa bila kutoa hela? Wacha uswahili. Na dakika 2 tu, ukichelewa na kushusha.
Dakika 2.
Kama hutaki nenda na hela yako nachukua.
Basi haya, tuondoke basi.
Oa, mchana wote kwa upe unataka kuleta mazingira gani wewe? Wewe sikia chula, jichenge. Jichenge, umesikia? Jichenge. Wewe mboy, wewe unataka kuleta mazingira, tulia kwanza. Wewe basi tulia.
Jo. Ani mwanangu leo sikubali, utanipa vitu vyangu, hela yangu leo utanipa. Nakwambia kabisa ni tunamalizana hapa hapa. Sawa. Tumekubaliana baada ya siku mbili, siku mbili zishapita. Hujanipa hela yangu. Unategemea nini?
Lako nitakupa mzee. Sawa. Lako nitakupa. Kuwa na subira basi.
Wewe ni mtu mwongo mwongo. Shongo vyana sana. Ani wewe hela yangu wewe utanipa.
Subiri basi, subiri, subiri. Pesa yako nitakupa, sawa?
Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Subiri kwanza, nani simu yake inapiga? Changamka basi. Sasa mbona tu hilo?
Unampigia nani?
Haikuhusu.
Hebu fanyeni haraka bwana.
Eh, baby. Hapa ile issue imefanikiwa. Hapa napitia keki kufuatia keki.
Ha!
Eh, si house party tu.
Wewe keki simu yangu. Wewe ndazimu nini? Hivyo una akili wewe?
Oya, sasa chukua hatua.
Mimi huyu cha kwangu leo atanipa. Yaani leo huyu atanipa cha kwangu.
Subiri basi, subiri basi. Pesa yako nitakupa. Sasa ndugu yangu, pesa yako nitakupa. Kama ungekupa ngoja kidogo. Uzisha tamate. Sawa.
Ninachotaka hela yangu.
Sawa. Kula hizi karanga bwana. Bwana jinga kula. Niambie.
Yaani omba mimi simu nikajua labda unaongea na mtu wa maana afu ampigia bwanako.
Kwani unampigia sio maana?
Kwani wewe bwanako angekuwa akupenda sana angekununulia simu?
Hazikutoshi shoga yangu. Kweli wazazi wako mpata hasara kubwa sana.
Kwani mapenzi kununuliwa simu?
Alafu unaenda kukopa mkopo. Mimi nikajua labda anafanya kitu cha maana.
Hivi una akili kweli shoga yangu? Unachukua mkopo unaenda kumfanyia mwanaume party. Anakusaidia nini wewe?
Mkopo wangu mimi ndo nilipanga hivyo. Nikamuunge mwanaume.
Wewe anakupa nini?
Ananilizisha kitandani.
Basi. Ondoka shoga yangu.
Ndugu yangu hamna kitu.
Ondoka.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini godoro kaenda kutunza.
Anga mbona tamu?
Chenyewe hichi mwanangu.
Ndicho eh?
Mm.
Umechukulia lini eh?
Hiyo
Zipo kwangu, zipo kwangu. Nataka kuja kuniambia.
Wewe biashara kanga hapa na wapi?
Hela nitakupa. Sawa.
Hela yangu nataka.
Sawa.
Meki mda? Mangu. Ngoma, emba viatu.
Baba. Kofia hujanipa? Hii hapa. Basi nivalishe bosi.
Mimi nikuvalishe tena
basi.
Oya.
Ya ndugu yangu. Sawa bwana. Fresh. Sawa ciao.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Naam, nielezeni shida yenu.
Mganga, sisi tumekuja tuna shida. Sisi tuna dambwe letu hilo. Sasa katika hilo dambwe tunao rafiki yetu mmoja, yaani anatoka sana kuliko sisi.
Kwa hiyo mlikuwa mnatakaje niwasaidie?
Tunachokitaka sisi mganga, yani umloge, umfanye hata awe chizi, atembee hata bila nguo. Tunajua hataweza kufika tena pale.
Hilo limeisha, hilo limeisha. Na ndo maana najua mmekuja kwangu, hilo limeisha.
Msaidie mganga.
Iko kitu kidogo sana.
Huyu mwana alikuja kwangu, huyu mwana alikuja kwangu ili nimsaidie ile kazi yake. Ile kazi yake ni kazi rahisi, kwake aliiona kubwa. Nishamaliza kazi, nishamaliza kazi.
Si ndo huyo?
Ndio huyo huyo mganga, ndio huyo huyo. Mganga ndio huyo huyo.
Kweli ndo huyo.
Ndio, ndio huyo huyo.
Kweli kabisa. Mimi nilisema hakuna kinachoshindikana.
Ndo huyo sasa. Mimi namaliza kazi. Mlichoniambia nakifanyia kazi, namaliza kazi.
Asante mganga.
Sawa. Hapo kazi imeisha. Nendeni, mtapata na nyinyi wateja kuliko yeye, na yeye hatawepo tena pale.
Asante mganga.
Umesikia? Mkifika msiogope kitu chochote. Kwa hiyo nyinyi sasa hivi ndo mtakuwa mnatoa mtu mnaweka mtu, mnatoa mtu mnaweka mtu. Hapo nishamaliza kila kitu, na hicho mlichokisema kwamba awe chizi mtamuona mtaani.
Asante sana mganga. Asante. Asante sana mganga.
Nendeni msigeuke nyuma, haya nendeni msigeuke nyuma mpaka panapofika.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini, godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, utaumbuka dada, oh, utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh. Eh, Delamo. Uswahilini, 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 uswahilini. Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe analala chini, godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, utaumbuka dada, oh, utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani, kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh.
Karibu. Karibu.
Asante mama.
Niambie mwanangu, tusaidie nini?
Mama, mimi nimekuja hapa na kikopo changu kina dawa na nilikuwa nyumbani pale kama tumbo linanisumbua hivi. Sema kwanza nisitumie hizi dawa, kwanza nikaulize fama, maana sijajua inatibu gani. Kwanza naomba mwambie. Na hata hivyo nikaogopa labda zitakuwa zime expire.
Unasema alikuwa anatumia nani?
Dada.
Yeye alikuwa anasumbuliwa na nini?
Sijajua.
Hivi vidonge sio vya tumbo. Mtu ambaye ana upungufu wa kinga mwilini, sio ugonjwa wa tumbo wala kichwa. Unielewa?
Nimekuelewa. Haya mama, basi nashukuru, nikutakie kazi njema.
Haya, asante.
Shoga umechunda
Tena sio kidogo.
Kwa nini?
Siri hiyo.
Yaani inahusu nini? Maisha ya mtu ni maisha ya mtu. Kwanza tu hapa kijiwe cha umbea hichi, tuongeeni umbea.
Mwambie nimekumbuka udugu.
Aha.
Jana kuna mtu fulani yuko hapa hapa, sitaji jina. Kilichomkuta.
Amelambwa.
Bwana kulambo, moja kulambo. Bwana kukopwa. Mtu yani tena mtoto mdogo tu. Yaani mtoto mdogo tu. Mwenyewe kama wangu mimi hapa mimi.
Hata ushaanza mabifu yako shogangu.
Amna sio bifu.
Kwa hiyo subiri niwapeni story ya jana. Story ya jana mmesikia. Story pambe.
Stori ya nini?
Sasa ndio usemee.
Kwani si utulie, mbona mapepe? Mimi napendaga nikiongea mwanzoni anze na kituo. Kituo kituo.
Usizunguke zunguke. Sema sasa vitu hatutaki.
Ah, bwana wako nimemfumania. Alizika.
Mfumanie. Yeye akipiga hapo na mimi napiga huko. Bila bila. Unafanya nini sasa? Vipi?
Sikilizeni saa shughulini jana nilipoenda. Yule Mwajuma Nchokone mwanangu si akashindwa kulipa mzigo wake.
Wacha.
Walichomfanya shughulini. Kavuliwa wigi, viatu mama na kijola sho. Kumekucha.
Aweni hapa hatupati hela. Hatupati hela mimi mwanga wenu.
Msipate hela na mavi busoni sema kuna nzi.
Basi achana nayo. Wajishtukia wewe.
Vipi wazima?
Wazima karibu.
Wazima. Asante. Sijaja hapa na mambo mengi shughuli zangu. Mimi ndo pambe zangu, udugu wangu kama mnavyonielewa. Nimekuja hapa nina shughuli. Mzigo.
Mtume tishu. Esi tishu hii ishatumika tayari.
Mwanga majani ya mgomba.
Hebu acheni masiara ya ukweli. Nimejitutumua kutoka hapa mpaka Kariakoo na kufunga mzigo msimetishu.
Huyu lenyewe wewe ndugu wangu, hata kama wewe kusoma ujue hata picha uone ili ua la kwenda kuchagua Kariakoo mwanamke kabisa unanyanyuka na kuangalia ua lenyewe ili. Shoga.
Hata ili tishu na hiyo bora we.
Hebu angalia hichi kijola na hiki.
Kwanza subirini.
Labda tangu umekishavalika ni labda ndo kipya hivi kama tishu iliyotumika dada.
Subirini, njoni kwanza taratibu. Shoga yangu. Kwa tumekuja lelele kifua mbele. Na sisi kwako tulikuja lelele kifua mbele kukuletea sare, ulikata?
Lako hilo.
Najua sijakata. Ila tusameheni, si ndugu. Tusamehaneni. Kwani jamani, kwani jambo lipo leo tu? Hakuna jambo huko mbele. Acheni hayo mambo.
Hata kama
Kama tulivyo.
Aibu naona mie.
Hata kama jangwa jamani, hapa tupo Kitemeke Temeke, Itemeke yetu hii mnaiona hivi hivi. Kuna mambo kibao. Sasa sikizeni niwaambie. Kuna mkinda, kuna tarumbeti.
Vipi?
Uzi 10,000 kwa 15,000.
Wewe na umezidi. Sisi wakati tunacheza mkinda umepanda bodaboda umeenda kwa kibosile wako uongo.
Kwani mliniona?
Ni kamera mwenzio.
Tuachaneni na shoga zangu.
Kwani isare hii kuna rangi hii ama kuna rangi nyingine?
Rangi ipo hii, nimechagua hii tuvae wote. Alafu shoga zangu siku nyingine nikiongea sipende kunikatisha.
Sala mazombi.
Unatuona si mazombi.
Mimi nayo kama sio madada ya mjini, tuacheni na hayo. Kuna dambo hapo jipya la mikopo.
Wapi?
Hapo nyuma.
Naambia mpati hela.
Ile dambo la mikopo mnajua lipoje?
Wewe una njaa wewe.
Wewe na nyamaza, usongee na mti mkavu.
Keleleni kwanza.
Kwanza hapo hapo umenikumbusha. Vipi kuhusu ule mzigo wangu?
Shaumama.
Nataka 30,000 yangu. Katika sasa hiyo 30,000 yangu naomba 15 ulete dola na mtandio, 15 uilete hapa.
Ila mimi madeni nitakufa.
Ndio
hapo kwenye nachukua huko kwenye damu hii mkopo hivi. Ndio nimeenda kufunga mzigo.
Leo si hawezi naye kakukopesha.
Sasa nikopesha kwani hana lipa.
Yaani ukumbuke kuniletea 15.
Hebu kwanza subiri kwanza. Na, mimi naomba hicho kidola.
Hiki. Haina shida shoga yangu, sio kurudisha hela nyumba, hela ikataliwe. Hela imechukua kama yeye mwenyewe.
Tajiri. Tuondoke.
Bana twende kwanza. Twende
Wewe vipi kusukuma huko?
Wana njaa hawa.
Koma wewe.
Ila kwenye shughuli yake nitajichetua kama unavyonijua. Kijola juu kichwani huku chini niko wazi.
Wewe umesikia naeka nini? Kama naeka zikili.
Tunazikiri hivyo hivyo.
Mimi sizikiri.
Kwa nini hujui kuzikiri?
Mimi kinekea mtinda sawa, kinekea tarumbeta sawa.
Unaacha shoga yangu kwanza, nimechelewa mimi naomba niondoke kwanza.
Wasalimie.
Baadaye tutaonana eh.
Sina nyama kimkaa.
Majirani hawaelewani kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa.
Kuwa mwanamke ankubali.
Ya.
Kuwa mwanangu nunu. Ankubali sana.
Ile chula.
Mute chula. Chula demo ndo kwa biba na kabinje.
Ya.
Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe anala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, utaumbuka dada, oh, utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Eh, Delamo. Uswahilini, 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 uswahilini. Ukijifanya unajua huku kwetu watu wanakujuza. Mama mlevi, mtoto kahaba, sio lazima usiku mchana wanakukaba. Ukijifanya unajua wanakujuza, mwenyewe anala chini godoro kaenda kutunza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Utaumbuka dada, oh, oh, oh. Utaumbuka kaka. Majirani hawaelewani kila kukicha vita, wengine panga mkononi, mjumbe wanamtisha. Huku kwetu masugu ndo wamejaa, furuvurugu kwetu bara. Uswahilini, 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 uswahilini. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Ndugu wangu, jana alikuwaje kuenda huko?
Jana boy acha nikwambia vurugu tu. Yule bwana kaniuzi, kanikera.
Na nini? Yani.
Yaani eti mimi nimeenda kule kanipa chakula tu hata hela hajanipa nakwambia.
Kasi kama una shida chako wakati ukotoka umekula umejishindia ngenge.
Wewe.
Kwanza wakugaia nini? Hajakugaia ugali.
Hajanigia ugali kanilia vichipsi kuku robo nakwambia kanikereketa yule mwanaume. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijali, unajua mimi gari taka zoa zoa, yani kila mtu twende, wewe unajua unasikia. Sina baya. Hizo rangi bei gani kaka?
Hiyo rangi 7,000 dada yangu paka.
Ah, sawa nipake. Alo. Wewe nitumie hiyo nauli. Sasa hivi nakuja hapa namalizia kupaka rangi, sasa hivi nakuja. Wewe fanya tu maandalizi, mimi nikija namaliza kila kitu. Si unajua mimi mzee wa kuchinja. Eh. Haya poa. Poa.
Nataka hivi dada yangu hapa matezi.
Hapo nataka hiyo hapo isong'ang'aa hiyo ndo naitaka.
Hii au sio?
Hiyo ndio hiyo.
Hela yako dada yangu wewe kuchagua unajua.
Na mimi sina mimi mdoli mwenzio chochote kinakaa sema tu nimeamua hiyo.
Da kweli. Yaani utafurahi mbona unajua hizi rangi hizi sio kama rangi za kawaida za kibongo zitengenezwa hapa.
Eh.
Hizi zitengenezwa hapa dada yangu, hizi zitengenezwa huko Ubelgiji.
Wewe usiniambie kaka.
Na nakwambia yani hapa ni kupaka hapa. Mwenyewe ukienda huko mtaani utafurahi, unaweza kwenda kusifia.
Wewe kaka zinatengenezwa wapi?
Ubelgiji dada yangu.
Ubelgiji kaka wewe muongo wewe.
Mimi mwenyewe nikajua zinatengenezwa hapa hapa. Nchi yetu nasi imeendelea.
Dada yangu. Ah, wewe kwa rangi hizi msiangalie mwenyewe zilivyo. Ukitengeneza hapa hapa.
Shika kidole vizuri hicho. Naona dhahabu ipo mguuni hapo.
Ah, usiwaze sana. Tajiri yangu siwaze. Da, kwa dada yangu hapo ndio hivyo. Mimi nilishamaliza kazi yangu vipi?
Hawa sasa nisikilize. Kangu. Handsome boy, handsome boy wenyewe wanasemaga sasa hivi.
Niambie.
Hapo naenda hapo, tunaona video ya simu. Naenda hapo kuchukua hela, nikirudi tunakuletea mzigo wako.
Dada yangu samahani. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Sawa.
Najua.
Mimi nimekupaka rangi kwa makubaliano kwamba yangu unanipa.
Sasa siku nimekwambia sikupi, naenda hapo tena nikija sikupi na nilio 7,000, yaani nakulipa kwa riba 10,000 nakupa. Unahangaika naye.
Nisikilize. Mimi sitaki mkopo hapa, sitaki sijui naenda hapo nikirudi na mzigo wangu. Mimi nataka yangu sasa hivi. Sababu sija kutoka kupanga magorofa kuja kuangalia hela.
Mbona unakaza hivyo, naenda tu hapo narudi na kuja kukupa. Au usemaje shoga yangu?
Ndio, kwanza hela iko kwenye simu, mtu anaenda kutoa kwa wakala.
Hapo hii hapo tu shoga.
Kwa mimi langu napata sipati.
Unapata.
Anombe langu.
Sinaenda hapo nikirudi tena
Wasikilizeni, zingine nazifuta, alafu baada ya hapo mkipata hela njoeni nitawapaka vizuri tena zaidi ya hapa.
kaka.
Tokeni kwenye ofisi yangu, maana sija kukopesha, toka. Tokeni. Ya kuuzi nyinyi. Wasikilizeni, wambeni wenzenu mimi sija kukopesha hapa, sawa? Hakuuzi nyinyi.
Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini. Uswahilini, uswahilini.
Sema nini unajua blaza? Yule mama mtu wangu simuelewi yani. Yaani namzingatia kila anachokitaka, nampigilia kodi juu mpaka chini kwa sababu yule muone yenyewe shagala mimi, shagala mimi afu dakika mwisho ndio kuleta complain yani sina.
Ah, vijana. Hamjambo? Wazima wote? Nyinyi ndo majebedari tunawahitaji katika mtaa huu.
Punguza ngolo wanje basi.
Hebu kwanza lete kitu nikumbushie kwanza. Kumbushie enzi zangu. Bwana mimi kipindi kile mwanangu nilikuwa noma mwanangu.
Au sio?
Hivi vitu.
Ili mimi nilijua blaza, afu nikakuelekeza kutoka kitambo. Watu kama wale kuchokesha maisha babu. Wake mmoja wanafeli hao. Ah.
Amina.
Ananichaje huyo?
Amina.
Kwanza huyo Amina.
Mchoro maskani. Mchoro maskani au sio?
Bora tuchue la upi.
Mchoro maskani.
Unatafuta maisha hapa upi sasa hivi.
Mashaallah. Ah!
Sema nini ujue blaza tu kama una yani wale kama sasa anasemaje, wanaleta makuzi sana tu kama hapa. Mimi ndio kupoteza dakika mbili tatu kutoka ile. So poa tena kuna wewe mchapanya sio kafanya nini anazingua huyo.
Zima ngoma mdogo wangu nacheza mimi, zima ngoma.
Alafu hilo juba ulivyovaa ulivyopendeza ilikuwa kama vile katika msondo, yani ungependeza zaidi hilo juba.
Wewe tulia kwanza. Wewe mbona mwana mengi kama mtunga shanga wewe?
Sogea hizo babu.
Unaletea dharau maskani au sio?
Sema ni John blaza yule lazima achapala huyo.
Eh?
Sio lodi. Sio lodi.
Vipi wewe mzee? Vipi hapa? Sema kichina kwanza. Chapu. Tulia kwanza, tulia. Tulia.
Baba yako.
Wewe takuzimia moto wa sigara, takuzimia moto.
Nisikizeni nikwambieni, mimi mwenyekiti mjue.
Mwenyekiti mtoto
Mwenyekiti wako huko, tetea utawala wetu mbele ya utawala wetu hapa. Wewe utawala wa mama, unachukua
Mimi mwenyekiti mnajua.
alafu utawala majani kima.
utawala. Utawala utawala wetu sio utawala wako. Tembea kwanza. Katika kata miuno kwanza.
Kata kiuno kwanza hapo.
Unachukulia poa au sio? Yote na utawala wetu sio utawala wako.
Yule mkachukua viatu vyangu. Mtakuwa si wapi barua za kukopa mikopo nyinyi? Ndio hivyo hivyo.
Utawala boy.
Sema nini blaza? Hapo ulipo shamba complain kidogo.
Njoo tena boy, sikia wewe. Njoo tena, tia tuchekeaji huku sio utawala wako, utawala mamamba. Umeacha ndala au sio? Sisi tunakula na ndala zenyewe.
Sema nini ujue? Ama maskani yenyewe kwa so, wetu buruze zetu kama tulipoa tunaingia lodi hapa.
Akuje tena.
Uswahilini, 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 uswahilini.